Ulichokuwa unakataa nini? Ulichokuwa unakataa wewe?
Yaani wewe mama umekuja kuninyima raha tu nyumba hii basi. Yaani tena
Na bado nitakunyima sana la. Leo mimi nakunyima raha wewe kwenye mji wako huu.
sio kwamba unaninyima raha vipi? Mara ukipita ukija hili, ukitoka una hili. Mpaka tena bora urudi tu kwenye hekalu lako.
Nimesikia kila kitu. Rafiki yako huyo alikuja anakuelezea kwamba D7 yule ambayo nilikuwa nimekwambia ana mimba yako. Amekueleza hayo hayo nilikuwa nakwambia. Niko hapa na kusikia mmoja baada ya lingine. Oh, sijui mama asisikie, sijui nisisikie mimi. Mimi. Sasa nakueleza kitu kimoja. Umetaka, hujataka. Narudia tena, siondoki hapa. Hapa siondoki. Ukitaka niondoke hapa nyumbani kwako, mguu wako, mguu wangu. Narudia tena. Mguu wako, mguu wangu.
Sasa dada, nikwambie kitu.
Kitu gani cha mdogo wangu tena jamani?
Yaani dada, ukiwa unatoka nje huko kuongea na watu, jaribu kupunguza sauti.
Sauti? Ako mimi nimefanya nini?
Yaani uko huko nje, nimesikia kila kitu mnachoongea.
We, usiniambie.
Ndio wewe uko unapaza sauti, kwani hujui baba yupo ndani?
Baba nimemuona lakini sijajua kama ama anaweza kasikia. Kwani amesikia?
Sijui kama amesikia, lakini nimesikia kila kitu mnachoongea huko nje.
Mimi nakumbuka mwanaume atakuja kunipa tabu huyu. Ataniletea matatizo humu ndani ninavyokuambia.
Dada, mwanaume yupi tena huyo tena?
Sikia nikwambie. Wewe unamjua yule Lima? Bwana yule mchumba wangu wa kipindi kile. Mwaka nadhani mwaka kama mwaka hivi umepita.
Wewe, yule tena?
Ndio huyo huyo. Ndio nilikuwa nabizana naye hapo nje, napigana naye kelele.
Toba.
Mjomba baba, mimi hapa nimekuja. Mjomba, ujio kwangu mimi hapa nimekuja kushtakia kuhusu dada yako. Dada yako kila siku ana kazi ya kumpiga tu yule mtoto, kila siku ya Mungu. Na ukiuliza sababu, hakuna sababu yenye msingi wala hakuna sababu yenye faida. Sijui unalijua hilo mjomba? Haipiti siku. Juzi natoka kwangu mimi napigiwa simu. Nimekuja huko wangu. Na naambiwa sio anapigana visu, sijui nini. Mama nafika pale, namuuliza mama tatizo ni nini? Anaambia wewe una tatizo, una tatizo nini gani hapa? Sijajua mjomba dada yako ana shida gani kwa yule mtoto.
Habiba mjomba. Unajua mimi nakishangaa sana hichi kizazi cha sasa. Hivi mzazi kumpiga mtoto wake ni makosa?
Hakuna kosa.
Mama kumpiga mtoto ni kosa?
Hakuna kosa.
Baba kumpiga mtoto ni kosa?
Hakuna.
Sasa kama mtoto amekosea, na mzazi achukue jukumu la kumwadhibu, hilo ni kosa nalo? Ah, hiyo haiwezekani.
Yaani mjomba unaongea hivyo kwa sababu dada yako humjui. Na kama unamjua basi ni kidogo.
Mimi nishindwe kumjua dada kweli? Mimi nishindwe kumjua dadangu? Yaani mzaliana tumbo moja afu nishindwe kumjua? Ah, mjomba.
Mjomba dada yako bana anaboa.
Mama unapenda kuforce vitu bwana. Mimi nishakataa. Mimi nilishakataa kabisa, nilishakataa hiyo. Ila unapenda kuforce. Kama unatumia ndio hiyo nafasi yako ya umama, sawa. Lakini
Cha mwisho mwanangu, sio kwa sababu ya nafasi yangu ya umama. Kumbuka maisha tulikuwa tunaishi sisi enzi hizo na karne mliokuwa nayo nyinyi vijana ni tofauti kabisa. Lakini leo hii mwanangu, cha mwisho, hutaki kunisikia, unanikatalia kila kitu.
Sio kwamba kwa ubaya mamangu. Sio, unanielewa. Lakini imekuwa sasa, yaani ukipita hivi unatoka na hivi. Ukija na hivi nikufanyie hivi basi mamangu hata nikupikie hivi wale wewe chombe nyingi. Ndio umepata hili tena ndio limekuwa neno. Sasa tena si bora hata ungebaki tu.
Cha mwisho, Nani ambaye wakoza kusikiza maneno yako? Nani wakoza kukueleza wewe? Sasa mimi natoka. Mimi natoka hapa, lakini siishii hapa. Siishii hapa. Huna watu wa kwenda nao, unakwenda na D7. Kweli? Umeishiwa na nini wewe? Waje kufanya kati.
Asa uliza anataka nini?
Ehe, niambie, unataka nini tena?
Anatakaje kwa baba ampe msamaha? Hivi ana akili yule?
Hapo, hapo sasa.
Ndio maana kanalifukuzia huko nje. Asete matatizo kabisa, yeye mwenyewe anajua kabisa na nimeshamwambia niko hapa kwa dhumuni la baba ndo nataka niwe hapa. Mimi mwenyewe sitaki kukaa hapa. Sasa hivi ataka kujileta yeye tena ombe msamaha. Haoni kama ataniharibia tena zaidi.
Tuishie hapo hapo. Kabla yeye kukuomba, yeye anataka ije nyumbani kuomba msamaha. Kuomba baba msamaha. Wewe hapo umemsamehe?
Sasa mdogo wangu maswali gani? Nisikilize. Mimi hata hivyo unavyoshangaa mimi nakuwa nakosa confidence sasa kukujibu.
Ah.
Nisikize mdogo wangu.
Haya, niambie, nakusikia.
Yaani mimi hapa mpaka dakika mdogo wangu nikwambia mimi sijui kama yani kama sijui kama nimemsamehe ama kama sijamsamehe mimi sijui. Tibu sasa baba sijakasikia. Si unajua tena kipindi kile kaika kibao zilikuwepo. Sitaki hata ajue. Ndio maana hata wewe mwenyewe huko nje nimemwishia. Nimwambia sitaki matatizo sasa hivi. Baba kama mwenyewe kanileta hapa nzumbu lake maalum mwenyewe anajua kwa nini kanirudisha hapa. Na unajua kabisa kama mimi sitaki kukaa hapa. Na ndio maana nikamwishiza huko nje. Asilete matatizo kabisa.
Ninavyoonekana wewe msamehe.
Kwa mimi nimwambia nimemsamehe.
Hamna, sura yako yenyewe inaonesha.
Sasa hebu asa na wewe ule wako sasa hapo yachukue uanze kuyaongea ongea.
Ni yako utasisemi.
Na kujua. Nenda kaniletee nani kwanza? Kaniletee maji.
Ya moto ya baridi.
Na wala kungusikia unaongea ongea.
Ah, nitasongea.
Utakuwa sikupi vitu vyangu.
Ah, dada.
Haya, kaniletee maji sasa hivi. Yaani huyu unavyomjua na mdomo wake huyu. Anaweza kumwambia hata baba huyu. Subiri.
Mjomba, mimi nimekusikia na nimekuelewa ulichokizungumza. Ila kwa sasa siwezi kukubali ulichoniambia wala kukataa ambacho ulichoniambia. Kwa sababu nimesikiza upande mmoja tu ni wa kwako. Upande wa dada yangu ambaye ni mama yako mimi sijasikiliza bado. Sasa naweza kulihukumu vipi hili jambo? Eh? Unajua mjomba, imefikia pahala sasa kwa hizi kesi zenu mimi binafsi nimezichoka. Na ndio maana nimebakisha muda mchache tu hapa niondoke nikuachieni. Kwenye maisha yangu sihitaji mambo ya kesi kesi, lawama, kila kitu. Yaani kila siku imekuwa ni familia ambayo haina utulivu, haina amani, kitu ambacho kwenye maisha yangu mimi huwaga sipendai kabisa.
Mjomba mimi kanipigia simu niende pale, nafika pale anaambia ingia ndani kwa mdogo wako kuna maembe gunia zima. Gunia zima hiyo mtu anauza anafanyaje? Gunia zima. Maembe mabichi gunia zima yule anafanyia nini?
Sasa mjomba, hivi swala la mtu kula embe ni vibaya? Kwani usimsimu wa embe? Haya, mfano mimi nikichukua embe mbichi nimekula, zilizoiva nimekula, kuna ubaya?
Mwenzo anasema yule ni mjamzito.
Mja uzito wapi? Huu ni msimu wa maembe, msimu wa matunda. Matunda yakiwepo basi lawama, yasipokuwepo lawama. Ulitaka ale nani hayo matunda?
Ndio hivyo mjomba, mimi anipigia simu mdogo wako mjamzito anakula maembe ndani.
Habiba, sikiliza. Wewe mimi nimekuelewa, nenda. Niachie mimi. Sawa?
Sawa mjomba.
Wewe nenda, wewe niachie mimi.
Wewe binti, mwanangu vipi? Ulijua geti imefunguliwa na remote au? Maana takuangalia pembeni hujaangalia umepita nduki.
Hapana, samahani. Shikamoo Baba Karma.
Marhaba, ujambo?
Sijambo.
Aha, vipi?
Safi.
Haya, nikusaidie nini?
Nilikuwa na shida na Karma na maagizo yake.
Oh, kalma.
Udugu wangu. Wewe ndio kunizalilisha wewe mtoto. Maana mimi ndo kila siku nakutetea wewe, kila siku nakutetea wewe. Sasa leo nimekuja kuitwa. Kwanza siku nilikwambia wewe, usitoboe kipindi mdogo wangu.
Hicho kipindi umeshatafuta mimi matatizo. Inaonekana wote hatuna akili. Kila sasa hivi kikana kitu inaonekana wote hatuna akili. Mdogo wangu nimekuita hapa, nataka uniambie tu ukweli. Wewe ni mjamzito au sio mjamzito?
Kwa huko nyumbani mmekaa na mamako mmeniteta we. Mmeniteta, mmeyasema kuyasema. Wini mjamzito, Wini mjamzito. Tafikiri hiyo mimba basi naibeba kichwani naitangaza barabarani, Wini ana mimba, Wini ana mimba.
Hivi unajua wewe unakuja kunivua nguo wewe? Unajua unanizalilisha?
Huyo mamako anapenda tu kuongea. Yaani leo yenyewe alichonifanyia. Basi tu. Sitaki hata kusema mengi.
Mimi sitaki kujua hayo. Kwanza nataka nikuulize swali hili moja. Yale maembe nini mama kaniita leo. Alivyoniita hapa kaniambia wewe ndani kwako kuna embe gunia zima.
Kwa kuwa mimi ndo hayo maembe nauza, hayo magunia mimi ya nini? Nitueni jamani. Sipendi unafiki kabisa kwenye maisha yangu. Nitueni wewe na mamako mkikaa chini mnanisema sasa hivi. Mimi nishakuona.
Kalma amelala na mimi ndo nikamwagiza alale kutokana na muda. Kwa hiyo kama una maagizo naye haihitaji password alionayo yeye ya yeye kufungua, uniachie mimi. Uniambie nitamwambia. Ila kama labda password anayo yeye paka amke, basi itabidi urudi siku nyingine kwa sababu sasa hivi kapumzika.
Yaani nilikuwa nataka nimuone na maagizo yake. Kwa hivyo siwezi kumuona hata kidogo tu.
Mimi nakwambia ndo baba yake, nishakwambia kalala, unaniambia huwezi kumuona, unanilazimisha au? Haya, basi siku nyingine.
Haya basi, nitarudi wakati mwingine.
Basi sawa. Karibu mwanangu.
Tuongee ukweli mdogo wangu. Mimi ndo dadako na mimi ndo ndugu wako na mimi ndo msiri wako, kila kitu mwenyewe BFF wako mwenyewe unanijua. Nataka kuniambia ule ukweli. Wewe una mimba kweli au hauna?
Mimi sina mimba.
Wini nakuja tena mara pili. Wini una mimba?
Yaani si niongee kilugha gani ambacho utanielewa? Maana Kiswahili naona Kiswahili sio lugha yako. Basi laiti ningekuwa najua kuongea kilugha cha kwetu basi ningeongea. Nikwambie mimi sio mjamzito kwa herufi kubwa. Mimi sio mjamzito. Na hiyo habari ya kutoboa kipini wewe mamako unaona wivu tu. Kama vipi naye akatoboe. Maana pale yeye hajatoboa basi maneno yanamtoka anabwata.
Wini. Wini unanithibitishia kabisa kwamba wewe sio mjamzito?
Sina.
Kabisa kabisa.
Dada, mimi nimekwambia mimi sio mjamzito na unaelewa fika mimi ni mwanafunzi. Haya hiyo mimba mimi naipeleka wapi jamani sasa hivi eh? Mimi mwenyewe mtoto, afu nibebe mtoto, si mizigo sasa hizi.
Sawa. Kama unanithibitishia kwamba wewe hauna mimba, basi sawa. Maana naona bibi mkubwa wako apiga piga kelele pale na tutaita.
Haya.
Basi bibi mkubwa ana matatizo yule.
Mnafiki yule mama yako, umuone vile vile mimi kanitoka sasa hivi sio poa.
Bibi mkubwa imani ana shida, ndio uzee unajia hivyo. Yaani kama mtu wazazi wote uzee unawajia kama yule mzee yule. Ah, mzee ananongwa sana. Mzee ishui lawama.
Asa ngoja. Yeye sema uzee wake ndo unakuja vibaya. Tulia, tamfurahisha.
Ah, basi sawa, mimi ngoja kwanza niende hapo. Kwa hiyo naomba nithibitishie huko. Yaani naomba iwe hivyo.
Eh.
Marahaba.
Tunakimbia madeni, maisha kweli hatuna pe. Tupona wakija wageni, ama mgeni asing'ate. Kitu nilichojifunza kwenye maisha kweli, tusiishi kwa kukariri. Wapo mafuka la mataji lenginewe, ibadani upande wa pili.
Nasikia siku hizi mapenzi yanamiliki hadi stendi, wasafiri wanasubiri, pia wapo wale wanaopenda wapendwi, mapenzi kitendawili, lafu kirudi mtani tasikia heti na TV ndani, binadamu anajita shetani, wapo walotoka jela na rofia ndani, baba nagonga sigara kwa mtoto, kwa kweli changamoto.
Maisha kweli nakosha sheni,
Yule kamaliza shule ni msutu, anaokota makopo.
Yote heri, maisha kweli, maisha kweli,
Naona mwanzo ilipoteleza, najiongeza, najiongeza.
naona kweli, kufeli, Maisha kweli,
Naona mwanzo ilipoweza, najipongeza, najipongeza.
kweli, kufeli, Maisha kweli, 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 maisha kweli.
Kuna watu wanaiba ila pate pesa na wazazi wanawapa presha, manunuzi makubwa kwenda kwa sadalili kushesha, pinde amekukwamisha mtoto kutembea na mkubwa sishangae, kama mtu kibora chane naye, ulezi penzi kama jimu mkatae, kichwa ndimu tunaishi naye, kulogele na ndi maisha kweli, wanajikilimu wa ukweli, skani twatulizana leli, tunajazana kama fishi feli, lafu kirudi mtani tasikia heti na TV ndani, binadamu anajita shetani, wapo walotoka jela na rofia ndani, baba nagonga sigara kwa mtoto, kwa kweli changamoto.
Maisha kweli nakosha sheni,
Yule kamaliza shule ni msutu, anaokota makopo.
Yote heri, maisha kweli, maisha kweli,
Naona mwanzo ilipoteleza, najiongeza, najiongeza.
naona kweli, kufeli, Maisha kweli,
Naona mwanzo ilipoweza, najipongeza, najipongeza.
kweli, kufeli, Maisha kweli, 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 maisha kweli.
Tunaishi maisha kweli, oh yeah, maisha kweli, tunaishi maisha kweli, tunaishi maisha kweli, oh, maisha kweli, oh yeah. Kizazi cha baba